Kwa jina anaitwa Abdalla Swedi Mayadi, ni kocha wa Enjoy FC. Hii timu yetu sisi ni changa, ndo kwanza mwaka huu ndo kwanza imeshiriki mashindano kama haya, lakini pia ndio kwanza imeanzishwa yenyewe, ndo kwanza ina miezi 6 toka imeanzishwa, lakini tulikuja kimashindano kweli, lakini pia kuitambulisha timu yetu kwa watu. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Kipanga kwa kutuletea hizi changamoto za ligi kwa wachezaji. Ina maana kwamba sasa hivi mwaka huu tulicheza vizuri, lakini matokeo hayakuwa mazuri toka mechi ya kwanza. Kwa hiyo mechi ya leo tumekuja kuhitimisha kwa ajili ya kuaga mashindano, lakini sio mwisho wa Enjoy FC. Enjoy FC itaendelea kupambana katika ligi zinazoendelea, lakini pia timu yetu haitovunjwa kutokana na matokeo. Ina maana ni timu ambayo itaendelea kila siku, itaendelea kuwepo. Lakini pia nawashauri mashabiki wa Enjoy FC wakaribie katika timu yetu kuja kutusapoti. Pia karibuni wanachezaji, wanachama, kwa sababu ni timu yetu, ni timu endelevu, ila huu ni mwanzo wetu. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Kipanga kwa kuanzisha ligi hii, lakini pia na shauri kuwa hii ligi iwe inaendelea kwa kila mwaka, ili mradi tuzidi kuona timu changa kama Enjoy FC pia na vipaji vipi ambavyo vinatokea kila mwaka. Kwa sisi kutokana na ligi yetu bado ndo sasa hivi kama ni changa, pia tunahitaji wadhamini wakubwa ili mradi ligi iwe na mashindano makubwa, iongezeke upinzani, kwa sababu kama sisi mwaka huu tumeanza, ina maana kwamba kama tutampata manager wa kutumanage kuisupport timu yetu, maana yake kwamba tuna uwezo mwakani kusajili wachezaji wazuri, tuna uwezo pia mwakani kupata matokeo mazuri tofauti na mwaka huu, kwa sababu ndo kwanza tunaanza. Kwa hiyo karibuni sana wadhamini kwa ajili ya kuja kusupport wa timu yetu, pia kwa ligi mzima kwa ujumla. Tunawaomba wadhamini wengine kwa ajili ya mashindano hayo ili kuwa makubwa, kwa sababu sasa hivi tumeanza na Kipanga Cup huu msimu wa pili, lakini tunatarajia kwamba wadhamini wakubwa kama NMB, CRDB wao wanajitokeza katika wilaya yetu ya Mafia kwa ajili ya kuanzisha mashindano makubwa makubwa kama haya. Inapelekea mchezaji kuwa na nafasi nzuri katika siku za mbele, kwa sababu atakuwa anaonekana na vilabu vikubwa, na wachezaji wetu pia wana ndoto pia katika mashindano yao, ili mradi kwamba wasajiliwe na vilabu vikubwa, lakini wakiongezeka masponsa maana tutapata kuonekana mbali, hata Azam TV pia kuja kuonesha mpira live, ili mradi watu wapate kuifahamu Mafia na kuifahamu ligi yetu pia.
Naitwa Rabi Ali, ni katibu wa Enjoy FC. Moja, napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa wilaya Mafia, naibu waziri wa elimu kwa kutuletea ligi hii kila mwaka wilayani mwetu. Kupitia yeye tunaomba hamasa iende kwa viongozi wengine wa serikali, wafanyabiashara wakubwa wawekeze kwenye michezo, kwa sababu Mafia bado tuko nyuma kidogo kimichezo, lakini wana Mafia wanapenda sana michezo. Kwa mfano ligi hii imeanza leo, ni mechi kama ya 5, lakini mwitikio wake ni mkubwa sana. Hivyo basi tunaomba wawekezaji, kwa sababu Mafia ni kisiwa cha utalii, wawekezaji pia tunaomba wajitokeze kuanzisha ligi, isiwe kila mwaka anavyofanya Mheshimiwa Kipanga, basi iwe angalau kila baada ya miezi 6 ili kukuza vipaji vya mpira wa miguu wilayani Mafia.
Kwa jina naitwa Hilali Waziri, ni mchezaji wa Enjoy FC. Kwa leo napenda kusema kwamba tumepoteza mchezo wa leo. Pia hatutokata tamaa kwamba ligi hii imekuwa kama mwanzo wa timu yetu, na imani maendeleo ya timu yetu itakuwa kama kwenye msimu ujao tutaingia tena. Pia tunaweza kutoa changamoto zaidi kuliko hii tulioitoa mwaka huu. Na kwa niaba ya wana Enjoy wote tunaomba tusikate tamaa, tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Pia wadau, wadhamini ambao wamependezwa na timu yetu waje watushauri, waone wapi ambapo tumeharibu, wapi ambapo tunahitajika tupaeke vizuri, ili timu yetu izidi kuwa endelevu, kwa sababu timu yetu haijaanza kwa ajili ya mashindano ya Kipanga Cup. Timu yetu imeanza kabla Kipanga Cup imekuja, ila tulikuwa hatujajiandaa vizuri na ndio maana tumetoka mapema, lakini Mungu akipenda. Pia bila kusahau tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Kipanga kwa kutuletea haya mashindano haswa katika kata yetu ya Utende, sababu ni kata mama katika mpira wa Mafia kiujumla. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru, asiache iliyo swala endelevu, na pia wana Utende tunamshukuru kwa hili alilotufanyia, maana yake anauamsha mpira wetu.
Na pia asitusahau sisi timu ndogo ndogo, aje kutupa sapoti, aje atuone, ajue nini shida zetu kama timu ndogo ndogo, tunahitaji msaada kupitia kiongozi mkubwa kama yeye.
Kwa majina naitwa Abdulatif Juma Abdalla, nasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Utende. Na tunaomba mechi mbunge wetu. Tunataka mechi na sisi watoto ili tupate zawadi.
Kwa majina naitwa Karimu Jafari, nasoma shule ya msingi Utende. Tunapenda kutusii na sisi wasipende kututenga, na sisi wanafunzi na unaweza kutukacheza situdharau.
Naitwa Bashari Mantashau, nasoma shule ya msingi Utende. Tunaomba ligi ya watoto. Asante.
Majina naitwa Ali Hashim Selemani, nasoma shule ya msingi Utende. Naomba ligi ya watoto, Mheshimiwa mbunge wetu, naomba ligi ya watoto. Thank you.
Kwa majina naitwa Asmani Abdalla, natokea Utende, nasoma shule ya Utende. Na kuomba mbunge wetu rasmi, na sisi nataka ligi za watoto.
Kwa majina ninaitwa Nash Mohamed, ninasoma darasa la 5. Ninaomba ligi ya watoto tuonyeshe vipaji vyetu na sisi.
Nasoma darasa la 4, nasoma shule ya Imani, Mafia Imani. Naomba ligi ya watoto na sisi tuoneshe vipaji vyetu. Asante.
Majina naitwa Haji Zaolo, nasoma darasa la 3 katika shule ya msingi Utende, na sisi tunaomba mpira wa pete. Asante.
Kwa jina naitwa Juma Mwinyi, nasoma darasa la 4 shule ya Utende. Tunaomba mechi tuoneshe vipaji vyetu kwa elimu.
Kwa jina naitwa Abdallah Mbaraka kutoka Kegeani FC. Timu yangu Bayani FC mpaka sasa hivi inaongoza goli 7-0. Najivunia timu yangu Bayani FC na timu nzuri, na naamini nitashinda mechi zijazo na nitachukua kombe hili la Kipanga Cup. Mshukuru Mheshimiwa mbunge ndugu Kipanga, tunajivunia mashindano haya na Mungu ambariki azidi kuwa pamoja na sisi. Na sisi Bayani FC tuna timu nzuri na wasifu wachezaji wangu, na bado wachezaji wangu watatu hawapo, wapo kwenye ligi nyingine kaskazini. Napenda namshukuru Mungu, mashabiki wapo, lakini watupe nguvu, watupe sapota kidogo, tujitahidi, tuje uwanjani, tuje mazoezini, tushangilie timu yetu na tuonekane hivi tunavyofanya vizuri, na Mungu inshallah atatujalia tutafanya vizuri zaidi hapa.